Taasisi hii inaitwa taasisi ya Wezesha Mzawa, na leo hii tunazungumzia ukombozi wa mwanamke kiuchumi. Kwanza mngejitambulisha ni wakina nani na mko hapa kwa kivuli cha Wezesha Mzawa. Karibuni.
Okay, mimi naitwa Eric James Shigongo, ni mkurugenzi mtendaji wa Wezesha Mzawa Microfinance Limited.
Mimi naitwa Samson Ruiza, ni General Manager wa Wezesha Mzawa Microfinance Limited.
Karibuni sana. Mmesikia namna ambavyo waziri mkuu huko ameanza kuzimulika hizi taasisi za fedha na taasisi zingine ambazo binafsi, mashirika sio ya kiserikali, na nyinyi ni taasisi ambayo ni binafsi. Hili nyinyi kwenu mmelipokeaje hasa, na hasa mkiangalia kwamba na nyinyi mko katika mkondo huu wa kuhudumia umma?
Yaani ni taa inawaka kwamba ni wakati wa kila mtu katika taasisi anayoiongoza au anayoisimamia kuwa makini na kufanya kazi kwa uaminifu wa hali ya juu.
Leo tunazungumzia ukombozi wa mwanamke kiuchumi. Nyinyi kama taasisi ya Wezesha Mzawa, nini ambacho hasa mmekilenga katika kumkomboa mwanamke kiuchumi?
Kabla sijajibu swali lako, ni nitoe historia kafupi tu kidogo kwamba Wezesha Mzawa Microfinance Limited ni organization binafsi ambayo ilianzishwa mwaka 2013, lakini ikaanza kazi mwaka 2015 kwa kazi moja tu, kazi ya kutoa mikopo midogo midogo na mikopo mikubwa kwa wafanyabiashara wadogo na wakulima wadogo na wafugaji wadogo ili kuwasaidia waweze kuinuka kiuchumi. Hii ilikuja baada ya kugundua kwamba vyombo vya fedha vilikuwepo, lakini Watanzania wengi sana walikuwa hawafikiwi na vyombo vya fedha, na hata wale ambao walikuwa wanafikiwa, wengi walikuwa wanakosa sifa ya kupewa mikopo ambayo ingeweza kuwasaidia kuinuka kiuchumi, kwa sababu mtu anaenda kuomba mkopo, lakini anaombwa atoe dhamana kubwa sana ambayo yeye mwenyewe hana. Kwa hiyo hiyo ndio historia fupi ya Wezesha Mzawa Microfinance ilivyoanza, na mpaka hapa tulipo ndio kazi yetu kubwa ambayo tunaifanya, kutoa mikopo kwa wafanyabiashara, wafugaji na wakulima wanapokuja kwetu kwa masharti madogo madogo na kwa riba ndogo kabisa ya kuanzia tu 2.5%. Kwa hiyo tumeifanya kazi hii kwa muda wa hiyo miaka, lakini tukafikiria kwamba ni wakati wa kumtazama mwanamke wa Tanzania kwa jicho la pili, kwa imani kwamba mimi binafsi na wenzangu katika Wezesha Mzawa tunaamini kwamba ukitaka kuikomboa nchi ni kuanza kwanza na akina mama, kwamba ukimwelimisha mwanamke umeelimisha familia, ukielimisha familia umeelimisha jamii, ukielimisha jamii moja utakuwa ukielimisha jamii nyingi utakuwa umeelimisha jamii, yani ulimwengu mzima. Kwa hiyo tunaamini sana katika kumwezesha mama. Mama akiwezeshwa, badala ya kuachwa nje ya mfumo wa utafutaji, lazima mafanikio kwenye familia yatatokea.
Meneja mkuu Samson, kabla hatujajikita zaidi katika mada hii ya kumkomboa mwanamke wa Tanzania kiuchumi, tutazame kidogo shughuli zenu kwa ujumla. Wakulima wadogo, wafanyabiashara wadogo, wafugaji wadogo, mliwafikia wangapi na kiasi cha fedha ambacho walikipata katika uwezeshaji huu wa mikopo midogo?
Ya, mpaka sasa hivi tumeshawafikia wateja zaidi ya 500 na bado kuna wengine mpaka sasa hivi tunaendelea kuwahudumia. Kwa hiyo mpaka mwaka huu uishe, hizi siku zilizobaki, tuna imani watakuwa zaidi ya 500 hata 600 na kuendelea watafika. Lakini mpaka sasa hivi tumeshatoa zaidi ya shilingi bilioni 1.
Zaidi ya bilioni 1.
Ndio.
Na katika hapo kundi la wanawake walionufaika ni kwa kiwango gani?
Ni zaidi ya nusu, kwa hiyo ni 300 na zaidi. Wanawake ni 300 na zaidi, wanaume ni 200 na kitu.
Na picha halisi ya jinsi ni wazee, vijana katika hawa wanufaika?
Wanufaika ni kuanzia umri wa miaka 20 mpaka miaka 50 ndio wanaonufaika na hii mikopo.
Tangu kupata mikopo hii, taswira ambayo imeipata sasa ya matumizi ya mikopo na hali yao ya kipato ikoje?
Maisha ya walio wengi yanabadilika kusema kweli, sababu unajua watu wengi wanao mawazo ya biashara, wanao mawazo ya kufanya jambo, lakini wanakwama sana kwenye mtaji. Mtu yoyote ukizungumza naye leo atakwambia nina wazo langu zuri la biashara, lakini sijaanza kwa sababu sina mtaji. Na kuanza kukusanya mtaji kidogo kidogo mpaka utimie ndo uanze kufanya biashara inachukua muda. Pengine ile biashara itakuwa imeshapita wakati unapata mtaji. Lakini ukipata mahali ambapo unaweza kwenda kuchukua fedha leo, ukaanza biashara kesho, ukaanza kuona maendeleo, kwa kweli imewasaidia watu wengi sana. Na wako watu, ziko shuhuda nyingi mno ambazo zimewatokea watu kwa sababu ya mikopo hii. Na bahati nzuri kabisa, mimi naomba niseme wazi na bila kupindisha maneno, miongoni mwa watu waaminifu kabisa duniani kwenye kurejesha mikopo ni akina mama. Kwa hiyo akina mama wengi ukiwakopesha, kwa kweli ni watu wa kwanza kurejesha mikopo na wanafanya kazi kwa uaminifu.
Tumeangalia mwanzo hapa tunapozungumzia ukombozi wa mwanamke kiuchumi, tumeona kwamba ndio tunakomboa jamii, lakini ni wanawake wa kada ipi ambayo hasa mnawasaidia?
Sisi tunashughulika na kina mama wa makundi yote. Wako wafanyakazi, wafanyabiashara, wafugaji, wakulima. Yaani na hatushughuliki na akina mama peke yake. Kwa sasa hivi tunashughulika na kila Mtanzania mahali alipo anayehitaji msaada wowote ule wa mtaji kwa ajili ya biashara zake. Kwa hiyo specifically kwa sasa hivi tulichoamua kukifanya ni kwamba tumeamua kwamba hebu tuwa target kwanza wakina mama wa Tanzania, tuweze kuwaelimisha, tuweze kuwafundisha namna ya kufanya biashara zao, namna ya kuwa waaminifu kwenye mikopo yao, na namna ya kurejesha mikopo, na namna ya kubuni biashara, namna ya kujiepusha na mambo ambayo sio ya muhimu kwenye biashara iweze kwenda mbele. Ndio maana tumesema hivi, ukitaka kumkomboa mtu yoyote, ukitaka kumkomboa mwanamke, cha kwanza kabisa kinaanza na elimu. Kwamba watu ni lazima waelimishwe, watu ni lazima wafahamu. Hakuna kosa kubwa linaweza kufanyika kama kumpa mtu mkopo au kumpa mtu fedha ambaye hajaelimishwa.
Taratibu hasa kwa mwanamke ambaye anakusikiliza sasa hivi anataka kujikomboa kiuchumi kama ambavyo nyinyi mmedhamiria, zikoje ili mzawa wezesha mzawa iweze kumpa chochote kitakachomuibua katika maisha na hali bora,
Ya, utaratibu ambao tumeufanya mpaka sasa hivi, kwa sababu sisi mikopo tunayoitoa ni inawahusisha watu ambao wako kwenye mfumo rasmi na wasiokuwa kwenye mfumo rasmi, kwa maana ya kwamba kuna watu ambao wanakuwa na leseni na tini, wamesajili biashara zao na makampuni, lakini sisi tunakwenda zaidi hata kwa watu ambao hawajasajili biashara zao. Kwa hiyo mama hata mwenye genge sisi tunampa mkopo. Tunaanzia chini, kiwango cha chini sana ambacho atakimudu, atakuwa anapanda kidogo kidogo, anamaliza kulipa. Na hiyo watu wengi wameifurahia huo utaratibu na wanakuja vizuri kwa kweli. Kwa hiyo tutakwenda mpaka kwenye masoko haya, tunakopesha watu bila tatizo lolote.
na ili akifika pale awe na vitu gani sasa ili apate mkopo?
Ili mtu aweze kukopesheka, tunachohitaji tu ni tufahamu anaishi wapi, ambao ni utaratibu wa kawaida, tuione biashara yake ilipo, awe na mtu mmoja anayemfahamu vizuri. Basi kisha kuja hapo atajaza fomu zake vizuri, tunampa mkopo ndani ya masaa 24 baada ya vigezo vyote kuwa vimezingatiwa vizuri.
Mpango wa kumkomboa mwanamke kiuchumi mmelenga kuwafikia wanawake wangapi na pengine hata mtaji ambao mnawekeza huko?
Kampeni hii kwanza itakuwa ni kampeni ambayo tutaifanya nchi nzima kwa kuzunguka kila sehemu na kuwahamasisha kina mama, ni kuingiza hamasa kwenye mioyo ya kina mama kwamba wajenge moyo wa kujiamini kwamba wanaweza, kwa sababu bahati mbaya sana katika tamaduni zetu za Kiafrika mama anaachwa nje kama nilivyosema mwanzo. Wakina mama wengine, wakina mama walio wengi wamepoteza hali ya kujiamini, wakiamini tu kwamba baba anaweza kufanya lakini mimi siwezi. Utakuta mama ana mawazo mazuri sana ya biashara, mama ana uwezo mkubwa sana, wakati mwingine kumzidi baba, lakini hawezi kutoa mchango wote kwenye familia kwa sababu anaamini baba atafanya kila kitu. Kwa tunaanza kwanza kujenga hali ya kujiamini kwa kina mama. Kwa tutaanzia Dar es Salaam, tutafanya semina kubwa siku ya kesho katika ukumbi wa Dar Live pale Mbagala. Wakina mama wote wa Dar es Salaam wanakaribishwa, na baada ya hapo tutaenda sehemu mbalimbali za mikoa yetu. Kwa bahati mbaya sana,
Ni semina ya kulipia bila shaka, maana baadhi ya taasisi zinatumia kuchukua hela kwa hawa wakina mama alafu.
Ni bure.